Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Na hii ni sauti ya JUKTAMKIZ ya siku 16 dhidi ya kupinga vita dhalilishaji duniani GBV, sasa mpaka Disemba 10.
Kituo chetu tulianzia na watoto 6. Kituo chetu kinaitwa Island Hope Foundation. Kwa sasa tuna watoto 14 wa kiume hao, pamoja na wanawake wapo hapo 6. Kwa hiyo tuna watoto 20. Changamoto zetu kubwa, hatuna mashine ya kufulia, pia TV kwa ajili ya kuangalia taarifa za habari, kumjua rais wa Zanzibar, kumjua rais wa Tanzania, mawaziri wao. Lakini pia hiyo hiyo TV inatusaidia kupata elimu, tunajifunza. Kuna kipindi kinaitwa Akili Kids kwa ajili ya watoto, ile pia ni muhimu. Karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani. Asanteni.
Kiufupi tu, mimi ni mlezi wa hawa watoto, na kusema kweli sina mingi sana ya kusema kwa vile bado nasema ni mpya hapa kituoni. Kwa hiyo zipo changamoto, japo nimekuja huu ni mwezi kama na nusu, lakini bado zipo changamoto hizo ndogo ndogo ambazo nilizokushaambiwa. Yaani zaidi changamoto yetu juu ya watoto kuhusu kufua. Watoto kama hivyo, watoto 20 kufua kwa mikono kusema kweli ni changamoto. Sasa kubwa tulikuwa tunaomba mashine kwa ajili ya kufulia watoto nguo. Itatusaidia sana sana sana, kwa sababu ukizingatia asubuhi watoto wanaenda skuli, wakirudi chuoni, nguo za kuchezea kwa siku nguo 3. Kusema kweli tungepata mashine ingekuwa jambo zuri sana. Hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo.
Ujio wetu leo hii ni kwa sababu ya kufata Uislamu wetu, lakini pia tumo ndani ya siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia duniani. Masiku haya yalianza mnamo tarehe 25 Novemba, yataishia tarehe 10 Disemba. Miongoni mwa watu wanaoathirika na udhalilishaji ni hili kundi la mayatima. Na ndio maana leo tukaona tuje tuweze kupata changamoto zenu, tuwasikie vilio vyenu, na sisi tuzungumze yetu na nyinyi ili tuweze kuona namna gani tunaweza kutia nguvu katika jambo letu. Na alhamdulillah tumezisikia changamoto zenu kwamba mnahitaji mpate mashine ya kufulia. Na mimi nichukua ahadi biidhnillahi alkarim, insha Allah Mwenyezi Mungu atatupa nguvu na mashine itafika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuona namna gani tunaungana mkono na nyinyi katika kuwasaidia. Kulea mayatima ni katika kazi njema, ni katika kitu kizuri ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza ndani ya Qur'ani, na ametukataza kuwadhalilisha, kuwakemea na kuwafanyia vibaya mayatima. Tunaona katika jamii zetu namna gani mayatima wanavyodhalilishwa, lakini pia tunaona adhabu wakati mwingine wanayofanyiwa mayatima. Tunaona mikasa mingi kupitia vyombo vya habari au kuona hasa majumbani mwetu, mitaani mwetu, namna gani mtu anamchukua mtoto yatima anamlea, lakini anavyomdhalilisha, anavyomtesa. Lakini vile vile tujue kwamba kuna malipo makubwa Kwa wale ambao watawatunza na kuwalea vizuri mayatima, na kuna adhabu kali Allah kaahidi kuwapa wale wanaonyanyasa na kuwatukana na kuwadharau na kuwafanyia udhalilishaji mayatima. Vipi mayatima hudhalilishwa katika jamii zetu? Hunyanyaswa kwa kufokewa, saa nyingine hupigwa bila sababu, hutukanwa, hudhalilishwa kwa kutolewa maneno, kusumbuliwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma al-yatima fala taqhar, basi yatima usiwadhulumu, usiwakemee, usiwakaripie, usiwadhalilishe. La taqhar, usiwadhalilishe. Kuwafokea na kuwavua haki zao mayatima na kuwatisha kwa dhulma sio kitu kizuri, ni kitu kilichokatazwa. Lakini vile vile Allah ndani ya Qur'ani akakemea kula mali ya yatima, yote kuonyesha kwamba mayatima wanastahili kutunzwa na kulelewa vizuri. Akasema Allah katika Sura An-Nisa ya 10, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika wale wanaokula mali za yatima kwa dhulma hawana wanachokipata isipokuwa wanakula au wanatia ndani ya matumbo yao nini? Moto. Hii yote kuonyesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba mayatima ili wadhalilishwe, lakini hii ni katika neema yake Allah na mitihani yake ambayo anatupa na kuona sisi kama wanadamu vipi tutaweza kuitahamal mitihani hii. Lakini vile vile kuwaonea au kutoa malezi mazuri mayatima ni mambo tunayaona katika jamii zetu, haya yanatokea. Hii ni moja katika udhalilishaji, na ndio maana tumeona siku hizi 16 za udhalilishaji duniani, basi tuyaone makundi kama haya ambapo tutaweza kuona namna gani tunaweza kupeleka nguvu zetu. Wako mayatima ambao wanatelekezwa katika familia. Kuna familia ziko vizuri kimaisha, iko vizuri kimitazamo, lakini utakuta mayatima wale wanadhalilishwa na wanakwenda tu mitaani, au utakuta wamo katika nyumba za kulelewa wakati wanahitaji watu wao, wapo ambao wanao uwezo. Wako wengine ambao wanahitaji wazee wao wameachwa na baba zao, mama zao wapo, lakini hali zao ni duni na familia zao ni duni, wanahitaji. Au pengine mtu kwa mapenzi yake tu kama Muislamu kaona na mimi nataka nipeleke ibada yangu kwa Mwenyezi Mungu, basi nikusanye hawa mayatima ni wale. Kuna namna tofauti ambazo mtu hufanya kwa nia yake na yeye atalipwa kwa nia yake. Kwa hivyo kuwanyima upendo na huruma mayatima ni yamo katika jamii zetu, tunaona kila siku. Kwa hivyo kutokana na haya na hili jambo la udhalilishaji, basi tukaona leo tuwe nanyi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna man lam yarham saghira, na hayupo katika sisi yule mwenye asiye wahurumia wadogo. Wanahitaji huruma zetu, wanahitaji mapenzi yetu, wanahitaji malezi yetu, sio kuwadhalilisha, kuwabughudhi na kuwaona si watu wa maana katika jamii. Malipo na wema wa anayethamini na kuwalea mayatima ni makubwa sana. Ameeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ana wakafilu yatim fil janna hakadha. Akakamata vidole vyake viwili, anasema mimi na yule atakayelea yatima peponi tutakuwa kama hivi, manake bega kwa bega. Kwa hivyo tunaona kwamba miongoni mwa faida kwamba unakaribishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kulea mayatima, lakini thawabu nyingi anapata mtu mwenye kuimarisha jamii katika jamii zetu, akalea mayatima na kujenga jamii yenye huruma, amani na haki. Ni ibada inayofungua milango ya baraka na rehma katika nyumba na riziki. Mwenyezi Mungu inshallah atakubariki na akupeni yote haya kwa malengo yenu mazuri na kukaa na watoto hawa vyema.
Amina.
Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja nanyi, na muda baada ya muda tuwe tunawatizama ili na sisi tushirikiane katika malezi haya. Malezi si yenu peke yenu, nyinyi mmekaa kama ni dhamana, lakini na sisi ni wajibu kila Muislamu kuona kwamba hapa pahala watoto hapo, basi ni wajibu wetu usaidie na kuona namna gani tunawapa moyo na kuwatia nguvu katika malezi haya, ili isifike wakati mkashindwa mkaona kama ni mzigo, wakati Waislamu tupo, wajibu kuwaunga mkono katika hili. Kwa hivyo, na tunaambiwa tutoe sadaka kwa wingi katika mambo mbalimbali, na la tanqusu sadaqatu min mali, ukitoa sadaka, sadaka haipunguzi chochote katika mali. Wito wangu mbali ya kwa sisi tumekuja tutasaidia hayo, lakini wito wangu kwa Waislamu kwamba jamani, vituo kama hivi tujitahidi kila wakati tuwe tunavitembelea na tuwe tunasaidia kwa wingi, kwa sababu hawa ni watoto wetu. Kuna nyimbo walikuwa wakiimba watu wa kale na Nakumbuka katika mmoja katika mashehe zetu hapa Salum Saba, Sheikh Salum Saba aliitoa siku hiyo akasema kuna hawa watu wanaimba nyimbo, kuna kasida zetu wametupora, wakaziimba zikawa kama nyimbo, lakini hizi si nyimbo, ni kasida, kwa sababu ni maneno ambayo yanakubalika kisheria. Akasema nini? Wazee wenzetu wametangulia, ni wajibu wetu yatima kulea. Sawa. Kwa hivyo ni wajibu wetu, lazima sote tushirikiane katika malezi haya. Ni baraka, ni rehma, ni neema katika jamii yetu. Lakini tujue tukifanya hivyo maanake tunawaondoshea watoto wetu shida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man nafasa an mu'min kurbatan nafasa Allahu anhu kurbatan kurba yawm al-qiyamah, atakayemuondoshea mu'min katika hii dunia tatizo, basi Allah atamuondoshea matatizo katika siku ya Kiyama. Kwa hivyo tujue kwamba kuwalea mayatima ni jambo zuri na la kheri, lakini pia kuwasaidia ni jambo zuri na la kheri, lakini kuwakemea, kuwadharau, kuwafanyia mabaya ni udhalilishaji, dhulma kubwa, na ni janga kubwa kwa nafsi zetu na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo tuishi, hii ni haki yao, wanastahiki kila kitu kama wengine, hawakuonewa hawa, bali Mwenyezi Mungu anatutizama sisi namna gani tutaweza kuwalea. Nini mwenye kuwadhalilisha mayatima hupata? Kwanza laana na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anazungumza ndani ya Qur'ani, araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, umemuona yule ambaye anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ni yule anayemsukuma yatima, anayemdhalilisha, anayemdharau, akamtoa thamani. Huyu kashaikadhibisha dini, kashaikanusha dini, kwa sababu dini inachotaka ni kuwalea na kuwathamini mayatima. Kwa hivyo ukimkuta mtu kama huyo, tayari Mwenyezi Mungu akampa laana hiyo kwamba yeye hayumo tena katika dini. Lakini pia kuwa yeye atapata moto wa Jahannam, aliposema innama yakuluna fi butunihim nara, hakika watu hao wanakula katika tumbo lao moto tu. Lakini vile vile watu wenye kuwadhalilisha na kuwadhulumu mayatima hunyimwa baraka katika mali na maisha. Dhulma kwa mayatima ni sababu ya matatizo ya maisha, vile vile ni mtego katika nchi au katika riski, vile vile ni matatizo ya familia, lakini hupati utulivu wa moyo. Kila ukikaa utaona mimi nimepata hizi, nimefanya hizi, lakini nimedhulumu au nimewadhalilisha mayatima. Kwa hivyo wewe utakuwa huishi kwa amani katika hii jamii. Faida ya kuwakirimu mayatima kama zilivyotajwa ni nyingi. Mlezi wa yatima huwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anapata thawabu zisizo mwisho, baraka katika riziki na maisha, lakini hulindwa na madhara, huondolewa dhiki siku ya Kiyama. Udhalilishaji wa kizazi bora chenye maadili, uzalilishaji si katika jambo zuri, lakini uzalishaji wa kizazi bora chenye maadili ambacho husimamiwa na wale wenye kuwalea mayatima na wenye kusaidia, basi hili ni jambo zuri ambalo litaleta baraka na neema katika jamii zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe, azibariki elimu zenu, atakufungulieni milango ya ilmu na hikma, na inshallah tuko pamoja.
Na hii ni sauti ya JUKTAMKIZ ya siku 16 dhidi ya kupinga vita udhalilishaji duniani GBV, sasa mpaka Disemba 10.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.